Binafsi kwanza niwashukuru kampuni ya Countdown Promotion, Boxing Promotion ambao waliniomba kama kiongozi wa serikali wa kata hii tuandae mashindano haya au bonanza hili katika kata yetu Kinondoni la kusaka vipaji vya boxing. Na mimi nikakubali. Ilikuwa kama mwezi miwili uliopita, ilikuwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani, nafikiri ilibidi tulifanye, lakini kutokana na mambo ya mvua na hali za hapa na pale tukalisogeza mbele. Kwa hiyo nafikiri kwamba kesho ndio itakuwa siku yenyewe, na mimi binafsi nikaona kwamba ni jambo zuri, kwa sababu tunavyoona kwamba michezo ni moja hapo ya ajira hasa kwa vijana, ili kuisaidia serikali yetu au kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nikaona kwamba ni jambo jema kuandaa ili bonanza la kusaka vipaji katika kata yetu Kinondoni kwenye mchezo wa boxing. Na mimi binafsi nikawaambia kama nitajitolea gharama zote, na hata mabondia watakuja kupigana hawataondoka watupu, tutawapa posho kidogo. Pamoja kwa tunasaka vipaji, nitajua kabisa kwamba mtaingizwa kwenye system ambayo itatambulika kitaifa mpaka kimataifa, kwa jinsi wao walivyonieleza, kama nikaona kwamba ni jambo jema. Nikasema kwamba tunafahamu kwamba kuna changamoto za ajira na serikali haiwezi ikawaajiri watu wote. Kama tunavyoona kwenye mchezo wa boxing, watu wengi maarufu wamepata, tunashuhudia kwenye mitandao, wengine wanatutangazia taifa letu kimataifa huko, akina Mandonga, akina Mwakinyo. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema na sisi tukisaka vipaji hasa kata yetu Kinondoni vile kuna vijana ambao wapo mashupavu wanaweza wakatuwakilisha. Kwa hiyo mimi kama kijana vile vile kiongozi wa serikali nikaona ni jambo jema na mimi nijiunge pamoja nanyi tulifanye hii bonanza hiyo kesho siku ya Jumapili. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wote wa kata mbalimbali tujumuike nasi hiyo kesho. Nafikiri tukasema kwamba hatutaweka kiingilio, kiingilio ni bure. Mimi binafsi nitatolea gharama zote za mashindano haya ili kila mtu aburudike. Kwa hiyo niwakaribishe hiyo kesho, na nategemea kwamba itakuwa mchezo mzuri wa amani, au sio bwana? Kwa sababu wote ni washindi. Kwa hiyo cha muhimu kwamba tunatoka kuangalia talents tu. Kwa hiyo wote maana ni washindi, au sio? Kwa hiyo kikubwa kwamba nawatakia mchezo mwema hiyo kesho. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Sylvester Urio. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipitisha kwenye kupima uzito leo na kucheza kwa fight ya kesho. Naamini chini ya makocha wangu na kampuni ya Countdown Boxing iliyofanya pambano hili liweze kufanyika, nitafanya vizuri kesho kuhamasisha Kinondoni watu wazidi kupenda mchezo wa ngumi na mashabiki kwa ujumla wa Urio waweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kufanya vizuri kesho.
Naitwa Omari Yazidu, mchezaji wa ngumi wa zamani wa kitaifa na kimataifa. Tupo hapa tumeandaa mchezo Countdown Boxing Promotion kwa kushirikiana na diwani wa kata ya Kinondoni Mheshimiwa Idrisa, na ndio maana hii tamasha la kesho tumeamua kuweka bure. Ni la madhumuni ni kuhamasisha mchezo wa ngumi wilaya ya Kinondoni na mkoa mzima wa Dar es Salaam na nchini kote Tanzania, na tunataka watu wafuate moyo wa Mheshimiwa diwani, kwa sababu kaamua kugharamia ulingo, ni kila kitu kaamua kugharamikia yeye. Watu wakazi wa Kinondoni na nje ya mkoa na nje ya Kinondoni waje wapate burudani ya masumbwi. Na mchezo huu huyu kijana Festo kijana Urio Sylvester amejiandaa vizuri sana na nina hakika atafanya maajabu. Lakini kufanya maajabu sio mtu wa kwanza yeye Festo kwenye klabu yetu ya Bwana, kwa sababu wako wakina Cheka, wakina vijana wengi wanafanya maajabu. Unaona? Sasa na tunategemea mchezo wa kesho Festo nani Urio, sijui kama mpinzani wake atakatisha zaidi ya raundi tatu, sidhani namna hiyo. Na nia na mazumuni Urio Sylvester tunataka tumwandalie, wanasema tomorrow champ, tunataka awe world tomorrow champ. Yani huyu ni tegemeo letu la kesho kuwa bingwa wa dunia, na tutafurahi zaidi mabingwa wa dunia watoke wilaya ya Kinondoni, hasa katika kata yetu, kama ilivyokuwa miaka 20 30 iliyopita wilaya ya Kinondoni, kata hii hasa kata hii ya Kinondoni, Msisiri, kata ya Mwananyamala I mean.